Bana, kelele inakuwaje?
Shwari ndugu, kama kawaida.
Fresh. Bana, katikati hapa tuliona tunasema yeye ni harambee.
Fresh. Okay.
Harambee ya kumchangia yule mtoto. Kwanza kabisa mimi ninataka nifahamu mtoto ulikutana naye wapi na kipi kilikusukuma, kiasi ni kingi cha pesa ambacho kinahitajika, kipi kilikusukuma kufanya kile?
Yule mtoto anaitwa Amal. Mara ya kwanza mama yake mwenyewe alinitumia SMS DM, lakini kiukweli sikuizingatia kwa sababu baada ya kukagua profile yake, account yake, nikagundua amepost picha za mtoto kama masaa 16 aliyopita nyingi nyingi. Kwa hiyo nikahisi hawa ni matapeli. Mbona account ni mpya afu ina DM inahitaji msaada? Kwa hiyo kwa mara ya kwanza nikawa nimeipotezea. Lakini nakumbuka baada ya siku mbili tatu kuna mdada tena akanitafuta, akaniambia kuna mtoto 1 2 3. Nikamwambia watu washanitafuta na watu ni matapeli. Akaniambia hapana bwana, wanakaa wananyamala, kama utaweza wewe nenda kawaone kwanza, afu ndo uwasaidie. Nikamwambia basi nikipata muda nitaenda. Sasa mambo mjini ni mengi, tunakimbizana. Tumeendaenda mara ya tatu nikaja kuiona kwa Vero Vera, huyu ni comedian wa kike. Nikaona ameshoot na ule mtoto. Kwa hiyo nikaona nikasema ah, kumbe issue ni serious, basi na mimi nitatafuta nafasi nitaenda. Mambo bado yakawa mengi, lakini mara ya nne nikaja kuona Insta story ya Suti Bega kaposti hiyo kampeni ya kumchangia huyo mtoto. Nikasema bana, kwa nini mtoto anakuja machoni kwangu muda, yani anakuja mara kwa mara. Yani namkataa huku, nikipita huku nakutana naye, naenda huku nakutana naye. Hebu ngoja nifanye kitu. Kwa hiyo ndo basi nikawasiliana na mama mzazi, tuka arrange siku ya kwenda kumuona, na kwa bahati mbaya pia siku ambazo tulikuwa tunakubaliana tunapishana. Yeye anakuwa baba yuko Muhimbili, mimi nakuwa nataka kwenda nyumbani kwake. Yeye akiwepo nyumbani, mimi nakuwa niko kwenye mishemishe zangu. Kwa hiyo kwanza nimemwahidi kwamba nitaenda kumuona mtoto. Ni almost wiki tatu zilipita. Mpaka kuna siku ya mwisho nakumbuka wakati tunaenda, girlfriend wangu kama tuligombana hivi, akawa ananiambia unajua kila siku namwahidi wewe mama utaenda utaenda utaenda, mnapishana tu, kwa nini tusiende leo? Nikamwambia sasa wewe mwenyewe unaona tunapishana. Girlfriend wangu akaanza kulalamikia, wewe mtoto ni wiki tatu unasema unaenda kumsaidia. Haya, kwa mfano akifa sasa hivi na ulikuwa umesema unaenda kumsaidia utajisikiaje? Nikamwambia mama jiandae. Nikampigia kina mama Chanja simu, nikampigia Asma, bahati nzuri pia nikampigia mama yake na yeye alikuwepo nyumbani. Ndo tukatoka tukaenda, mama wa mtoto.
Mama wa mtoto yule.
Ndo tukatoka tukaenda kumuona mtoto. Siku ya ambayo mnaona ile video ya kwanza tulitengeneza.
Sasa kiasi cha ambacho kilikuwa kinahitajika ni kingi sana kwa macho ya kawaida, milioni 100 na kitu, tena safari ya India. Kwanza ilikuwa ishaanza kupatikana au
Mama yake alikuwa ashachangisha milioni 9.5.
milioni 9? Maana yake hapo kuna bado milioni 91.
Kama milioni 91.
Nini kile uliamini kwamba bwana hii milioni 91 inawezekana? Wewe ulikuwa unayo, kuna kiasi ulisema mimi ninaweza kutoa, au ulipiga mahesabu yako kwamba bwana tutaweza kupata?
Mimi niliamini ile milioni 9. Kwanza mimi nilikuwa naifikiria milioni 100 kichwani. Na nilikuwa naamini inawezekana kwa sababu unajua Tanzania sometimes unaweza ukawapa hesabu afu ndo mtu anaamini kumbe inawezekana eh? Kwa sababu mimi hesabu zangu kichwani zilikuwa ni rahisi tu. Sisi tunatengeneza content nyingi. Kuna content zinapata views 500,000, milioni, lakini pia kwa mfano kama mimi nikitengeneza content yote ili nijue imeenda, ikishafikisha viewers 100,000 tu, mimi nasema hiyo content imekubali, ambayo ni ile 100K. Kwa hiyo ukipiga mahesabu ya kawaida ile 100K wala watu 100,000, kila mtu akitoa 1,000 hiyo tayari ni milioni 100. Kwa hiyo mimi nilikuwa nasema naenda kuwaambia Watanzania. Sometimes Watanzania wanaweza kuwa wanaona hichi kiasi ni kingi, lakini nilikuwa najua nikienda kuwaambia, ndio maana pia nilikuwa napigia makelele sana kwamba jamani, tukipata watu 100,000 wakatoa buku buku tunafikisha kiwango cha shilingi milioni 100. Na nakumbuka hizo hesabu, kuna baadhi ya watu nilikuwa nikiwaambia, kwa mfano Ndaro mwanangu, nikamwambia mwanangu, hivi unajua kwenye content zetu zile ile 100K kila mtu akitoa buku buku ni milioni 100. Ndaro mwenyewe akashangaa akasema ah bwana, inabidi tu 10,000 10,000. Nikamwambia sasa piga mahesabu. Alipiga mahesabu mwenyewe akaniambia oya. Unajua Ndaro hesabu hajui, ndio maana Leonardo alimkimbizaga. Ndaro mwenyewe akaniambia oya, mwanangu ni buku buku. Nikamwambia kwa sababu tunaenda kuomba Watanzania watoe buku buku tu. Na hii kampeni mapema pia niliwashirikisha wakina Ndaro, ndio maana pia nilikuwa nawapigia simu. Ndaro, TX Dula, Eliudi, sababu nilikuwa najua kwamba bana sisi tuna nguvu yetu. Eliudi akitengeneza content viewers 300,000 ni kitu cha kawaida. Ndaro vitu vya kawaida. Kwa hiyo nikamwambia mimi nitawapigia nyie simu kwa ajili ya kuraini campaign, lakini sisi lengo letu, target yetu ni watu 100,000 tu. Kwa hiyo mimi ile mapema sana nilikuwa nishajua kwamba ile itaisha na itazidi.
Baada niliona kuna wasanii mbalimbali, watu mbalimbali maarufu, akina Diamond, akina watu wengi, wasanii mbalimbali.
Ndio.
Wazo na imani ya kuwapata watu wao ilikuwaje?
Sasa kiukweli sikuwa na imani ya kuwapata hao watu, lakini hao watu nao waongea ni watu ambao wanamfuatilia Kiredio. Namshukuru Mwenyezi Mungu, yani hatua nimeipiga. Wakina Diamond amenifollow, kwa hiyo chochote nitakachokipost hata kama ataka kimya, lakini atakuwa amekiona. Kwa hiyo kilichokuwa kimebaki pale sasa ni mioyo yao kwamba bana, hii jambo mbona kama anafanya ni kubwa sana, kwani tusisupport? Kwa hiyo unaona wasanii walioingia katikati, wanasiasa walioingia katikati, ni mioyo yao imewatuma kwamba Kiredio amefanya kitu kikubwa, sisi na nguvu yetu, kwani tusiongeze nguvu. Na kweli wakina Diamond walivyoweka nguvu zao pale, wanasiasa walivyoweka nguvu zao pale, Kiasi kimepatikana ni kikubwa, story imeenda viral, kuna Watanzania wanaishi nchi za nje
Niliona kutoka China.
wametuma mchango wao. Kwa hiyo huenda sasa sio kwa sababu ya Kiredio. Cha kwanza ni kwa sababu ya Ama, lakini cha pili influence imetoka maeneo tofauti tofauti, kwa wanasiasa, kwa wanamuziki.
Sasa hii progress ya mtoto ikoje? Kwenda ameshaenda hospitali, ameshasafiri kwenda China tayari au bado? Amini kwenda India tayari au bado?
Sasa kiukweli, na hili ni la muhimu sana, na hichi kipande mimi naweza nikakikata nikakipost. Swala la Amal kusafiri kwenda India halipo mikononi mwa Kiredio. Yaani mimi ilikuwa ni kwamba hela imepatikana, hela imepatikana. Tanzania hela imeshapatikana brother, inakimbia milioni 150 sasa hivi tunavyoongea.
Kwa hiyo hela imepatikana.
Kwa hiyo hela imepatikana, lakini Tanzania ili mtoto asafiri, sio mtoto tu, Mtanzania asafiri kwenda kutibiwa nje ya nchi, lazima pawe na approve kutoka serikalini.
Kutoka hospitali.
Yaani hospitali inaandika, inahakikisha kama medical report na barua inapeleka Wizara ya Afya. Wizara ya Afya inaandika referral pamoja na barua ya utambulisho ili mtu aweze aende kutibiwa nje ya nchi. Lakini kitu kingine ambacho nimekuja kukifahamu ni kwamba Wizara ya Afya kila mwaka ina bajeti ya kwenda kuwahudumia Watanzania watu kwenda kutibiwa nje za nchi. Yaani sasa hivi ukiumwa, serikali ni jukumu lake kulipia matibabu yote, hata kama ni milioni 200 kwenda kufanyiwa pale India, serikali ni jukumu lake kukulipia. Hiyo na hapa Watanzania, hiyo mwenyewe nilikuwa siifahamu. Kwa hiyo hiyo watu wameipata hiyo, ni jukumu la serikali kukulipia wewe kwenda kutibiwa nje ya nchi.
Umeipata hiyo.
Bahati mbaya kidogo lilivyokuja swala la Amal, serikali mwaka huu imepeleka watu wengi sana kwenda kutibiwa nje ya nchi. Kwa hiyo walikuwa out of budget. Kwa hiyo kulikuwa hamna extra money ambayo inaweza kutoka serikalini kumpa Amal. Sijui umenielewa? Labda na Watanzania wengine ambao sasa hivi wanapitia changamoto kama hiyo hapo. Lakini mwenye jukumu au mwenye ile power ya kusema hela itoke ni rais. Kwa hiyo wakati tunaendelea na kampeni, Mheshimiwa Rais mama yetu Samia Suluhu Hassan aliliona hilo jambo. Kwa hiyo akatoa maelekezo ya kwamba wao kama serikali inawezekana kusimamia hilo jambo na mtoto akatibiwa. Kwa sababu wengine unajua mimi
Maanake mtoto akatibiwa hapa hapa au akatibiwa akaenda
akatibiwa India lakini malipo yakafanywa na serikali. Sio, umenielewa? Kwa hiyo baada ya rais kutoa maelekezo yake kwa wizara husika, tunasubiri sasa wamalize process yao ni kati ya rais pamoja na wizara yake. Hilo jambo la kwanza. Lakini jambo la pili, wizara pia inavyokuwa inalipia matibabu ya mtoto au ya Mtanzania, lazima ijiridhishe na hospitali ambayo unaenda. Sasa bahati nzuri, serikali yetu Tanzania ina mikataba na baadhi ya hospitali ambazo ziko India.
India.
Majibu ya mwisho ambayo mpaka nilikuwa nimepata jana kutoka kwa waziri ni kwamba walituma medical report ya mtoto kwenye hizo hospitali na India wakasema haitowezekana kwao. Hayo ni majibu ambayo nilipewa.
Haitawezekana kufanya nini?
Haitowezekana kutatua tatizo ambalo la mkabili mtoto. Kwa hiyo serikali yetu imetuma majibu Marekani, ambako rais hata nikishatoka hapa nikimcheki waziri tayari watakuwa na majibu. Kwa hiyo wao kama wizara wanalifuatilia wao, kwa sababu wanasema hatuwezi kutoa hela ambayo sasa tutakuwa hatumsaidii mtoto. Lazima tujiridhishe, tujihakikishie kwamba anaenda kutibiwa sehemu fulani na ile tatizo wamesema wanaliweza. Kwa hiyo swala la kwamba okay, mbona sisi tumeshachanga hela? Kwa nini sisi na hela zetu? Ni kwa sababu hata tukisema hela zetu zipo, serikali bado haijatoa referral, serikali bado haijatoa utambulisho. Kwa hiyo wale watu hawawezi kusafiri. Mimi ni nani? Mimi ni Kiredio tu. Mimi sina nguvu ya kusema sasa jamani, si hela ni ya kwetu hiyo, ondokeni. Hapana. Kuna taratibu za nchi, Wizara ya Afya inafuatilia. Kwa hiyo swala la Amali, Watanzania wengi nimeona wanauliza, kwa nini Amali asafiri, kwa nini Amali asafiri? Niwaambie tu, mimi hapa sipo kwenye hilo jambo tena.
Wewe ushamaliza pati yako.
Mimi nishamaliza pati yangu ya kuchangia michango. Kilichobaki mimi ni kuwapa taarifa wa Tanzania kwamba Amali hajasafiri kwa sababu 1 2 3, au jamani Amali anaondoka labda Jumamosi, kwamba jamani tutamsindikiza, jamani Amali amefika. Mimi kuwapa ripoti wa Tanzania, at least washatoa hela yao, waone feedback ya hela yao inaendeleaje. Lakini swala la Amali kuondoka nchini, kusafiri, liko mikononi mwa serikali ya Tanzania. Ndio hivyo tu ndugu zangu.
Bana, hongera sana kwa hilo. Bana, lakini kesho Tanzania Taifa Stars inacheza kesho.
Nimesikia.
Wewe una nguvu yako kesho wa mashabiki waje uwanjani.
Kiukweli sasa nguvu ya mashabiki kwenda kuishabikia Taifa Stars ni ndogo sana. Kwa sababu mpira sasa sio vitu vyangu.
Au kwa sababu wewe mpira sio vitu vyako.
Mimi sio mshabiki wa mpira, mimi ni mshabiki wa Messi.
Wewe ni Messi tu.
Mimi ni Messi.
Tanzania Simba Yanga.
Yaani sasa mimi at least yani mimi unajua nini? Nikwambie tu ukweli. Unajua mimi napendaga, kwa mfano umeona ninavyoharibu mahusiano, watu wanavyoniattack vile, waga na enjoy. Kwa hiyo mimi sinaga timu, lakini waga napenda kuikandia timu ambayo ina mashabiki wengi. Kwa mfano ambayo yani mashabiki wenye furaha ambao ni Yanga.
Ambao unahisi ni ipi? Ambao
Yanga wana furaha sana. Yaani unajua Yanga miaka mitatu hapa nyuma wamekuwa na furaha. Kwa hiyo Natamani hiyo kifungwa ni wacheki nini. Ndio maana pia mimi hapa sina timu Uingereza, lakini naichukia sana Manchester United kwa sababu ina mashabiki wengi. Kwa hiyo waga wanavyofungwa, yani wanavyolalamika, waga na enjoy sana yani. Kwa hiyo mimi Manchester ikifanya vibaya, Real Madrid ndio timu zenye mashabiki wengi, waga na enjoy sana.
Okay, Kiredio, kuna swali ambalo nataka nikuulize.